Baraza la magavana linalalamikia kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kutoka kwa hazina ya kitaifa, likisema kwamba hali hiyo imelemaza shughuli katika kaunti zote 47. Mwenyekiti wa baraza hilo Anne Waiguru amesema kwamba kaunti zilikuwa zinadai zaidi ya shilingi bilioni 51 kufikia mwezi Agosti. Baraza hilo pia linamtaka Rais William Ruto kuliingilia kati ili kuweza kusaidia kupata fedha za kuendesha shughuli zake kufuatia kuondolewa kwa wizara ya ugatuzi. Magavana pia wameitaka serikali kuweka fedha za dharura kusaidia katika maandalizi ya kukabiliana na virusi vya Ebola.
The continued delay in disbursement of funds has paralyzed county operations in respect to the following. 1, payment of salaries to county officials. 2, purchase of medical supplies. 3, stalling of development projects. And 4, response to interventions required to mitigate the drought and disaster that is going on. The delays and unpredictable disbursement of funds has negative impact on service delivery, and counties run the risk of accruing pending bills.